Naitwa Isaac Josephat Mwaipopo, ni wakili wa kujitegemea, napatikana hapa Dodoma. Leo tutazungumzia fidia pale ardhi inapotwaliwa na serikali. Ardhi ni mali ya tuseme rais anamiliki ardhi kwa niaba ya Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kusema kama vile ardhi ni mali ya serikali kwa uelewa wa kawaida. Sasa kama ardhi ni mali ya serikali, sisi wote ni wapangaji. Ndio maana tunapewa hati. Kama unaomba hati ya serikali unapewa hati ya miaka 33, 66 au 99. Sasa kuna kipindi serikali inakuta inahitaji ardhi kwa kufanya maendeleo, au kuna kipindi inahitaji ardhi ili iweze kufanya utaratibu wa kuleta wawekezaji waweze kuchimba madini yaliyoko chini. Sasa ikumbuke kwamba unapomiliki ardhi, kama chini kutagundulika kuna madini, wewe hautakuwa na umiliki wowote kwenye madini yaliyoko chini, ila umiliki wako utakoma kwenye ile ardhi, na punde anapoanza madini basi iwe inakuwa sio umiliki wako wewe, ni umiliki wa serikali na inakuwa na haki na hayo madini. Kwa hivyo serikali ikiona kuna haja kuhamisha watu, ikishafanya utafiti wake, basi itaweza kuwalipa fidia thamani ya ardhi. Kwanza wataangalia kama ardhi imepimwa, basi kuna namna ya kufanya valuation. Kama haijapimwa, kuna namna pia ya kufanya valuation. Wataangalia miti iliyoko pale juu, wataangalia nyumba uliyojenga, wataangalia kitu chochote ambacho kimekuwa kimeshikana na ardhi. Hawezi kuangalia kama uliweka container hivyo ni vitu unaweza kuvitoa. Kwa hivyo utalipwa fidia na serikali itaendelea na mchakato mwingine wa kufanya wawekezaji waje katika eneo hilo. Sasa inaweza ikatokea kipindi wakati wa kulipa fidia mtu hajalizika na ile fidia. Kwa hiyo unafuata utaratibu wa kawaida, kuna fomu za kujaza ili kuweza kuclaim, I mean, kuweza kudai kiasi ambacho unaona umepunjwa. Kwa sababu kweli kuna mazingira mengine basi fomu zile zikishajazwa, wakikaa wakifanya tathmini, wakaona ni kweli kuna umepunjika, basi wanakuongezea. Lakini wakiona kwamba kiwango kinafaa, basi watakupa majibu kwamba kiwango kile kinafaa. Na ukiona hujalizika, mwisho wa siku ndio unaweza kaenda mahakamani. Lakini utaratibu umewekwa mzuri tu wa kuweza kudai fidia ambayo unaona umepunjwa, kwamba kwa hali ya thamani hapa nimepewa milioni 20, lakini hapana, pengine ingekuwa hata 30, 32. Kwa hiyo utaratibu upo. Sasa ardhi sasa hivi imekuwa ni tatizo moja kubwa sana. Kwa hiyo mtu anaweza akasema, sasa hapa wamegundua madini chini, kwa nini mimi nisifanye uchimbaji mdogo mdogo hapa? Lakini kuna sheria madini na kuna utaratibu wa kufuata. Si vibaya kama umegundua kuna kama serikali imegundua kuna madini au wewe umegundua kuna madini pale na wachimbaji wadogo wanaruhusiwa kisheria. Fuata taratibu, wasiliana na ofisi za madini, watakupa utaratibu mzuri wa kuweza kuwa mchimbaji mdogo mdogo na wewe ukaendelea kwenye umene ukawa mchimbaji mdogo kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo haikatazwi. Lakini kuna wakati inalazimika wachimbaji wadogo waondolewe hapo, kwa sababu unakuta uwekezaji ni mkubwa na serikali inataka kupata faida. Sababu ikumbuke serikali inaendesha nchi kwa kupata kodi na magawio mbalimbali. Kwa hiyo inapoona kuna haja ya kuleta mwekezaji mkubwa, basi hapo utakuta hata kama ni mchimbaji mdogo na dhahabu imegundulika chini, itabidi tu upishe, usubiri uwekezaji mkubwa na fidia stahiki utalipwa ili uweze kupisha uwekezaji huo. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwenye swala la fidia ni watu ukiwa na eneo basi jitahidi kuendeleza kwa wakati. Maana mwingine anataka fidia kubwa lakini hajaendeleza chochote. Panda miti, jenga nyumba ya kudumu, basi hata ukija kulipwa fidia utaona kidogo thamani ya ile eneo ambayo umekaa nao kwa muda mrefu. Thamani yani utaiona, at least ya thamani utaweza kuiona. Na katika shughuli zetu tunazofanya sisi tumeona watu mbalimbali wakilipwa fidia nzuri kwa sababu unakuta eneo liliendelezwa. Lakini huwezi ukawa na ardhi ambayo haina kabisa haina chochote alafu ukategemea ukapata sawa na yule mtu ambaye amewekeza sana kwenye ardhi. Kwa hiyo yote wanaangalia. Ulichimba kisima, serikali itaangalia. Ulipanda miti, serikali itaangalia. Kila mtu na thamani yake. Mzabibu umetajwa, kama ni mparachichi, kama ni maembe. Kwa hiyo vyote hivi vinaleta thamani ya ardhi, na sio dhambi kuendeleza ardhi kwa namna hiyo, ndio unaipa thamani. Lakini vitu ambavyo sio vya kudumu huwezi ukapata fidia, hivyo vitu vinaondolewa.